Sana tunamshukuru Mungu. Kuna watoto wamekuwa wakiabudu wanapata shida kulingana kwamba unakuta anatoka mbali, hana pa kulala. Ni vitu vimekuwa kichwani kwangu na vimekuwa ni wazo kwangu kwamba itakuwaje, lakini sasa tunamshukuru Mungu. Tulikuwa na watu wa Monduli hapa wamelala na wameondoka asubuhi hii, na sasa tunatarajia kupokea wengine. Sasa hivi tuelekea airport, kuna ambao kuchukua kwa ajili ya ibada ya kesho Jumapili. Kuna mtu anatoka mbali, tuna watoto wanatoka Dar es Salaam, kuna pa kulala, njoo hapa hapa, tutamuomba Mungu. Hatu nani tu, tutamuomba Mungu. Utakuwa hapa tunaomba, tunashiriki ibada pamoja. Kwa hiyo isiwe kwako ni shida, tunashiriki ibada pamoja, tunakuwa pamoja. Ukilala hapa unakutana na maombi. Ukilala hapa tunaomba maombi, tuna chapo ya maombi. Ukilala PMC ni kuomba. Yaani hapa Mungu nisaidie nikutane na mwonaji wangu, lakini kubwa ni maombi. Tunaomba, tunamhitaji Mungu awe baba kwetu, awe msaada kwetu. Hivyo tunatarajia kwamba utarudi na majibu yako. Haya ndiyo matumaini yangu na haya ndiyo mahitaji yangu, kwamba ukitoka hapa urudi na majibu yako. Lakini uzuri wa kulala nyumba ya kanisa pia ni nafasi ya kuja usiku kuomba na baadhi ya watu. Tutamwomba Mungu pamoja na Mungu atajitukuza katika maisha yetu. Mungu wangu asinyamaze kwenye maisha yako wala asikupungukie. Madhabahu ya PMIC ikupatie pumziko. Tunakupenda, tunakubariki. Ni maombi yetu uhudumiwe.
Uhimidiwe Yahweh Baba, utukuzwe Baba, uinuliwe. Rafiki yangu nakupenda sana, nakupenda sana.
Karibu. Bado tunajipanga. Jisikie kuwa huru, jisikie uko nyumbani. This is PMIC World. Lakini lengo la kulala hapa zumuni upate kuomba na mamawa, na si kuomba tu, bali nafasi ya kuonana. Thank you Jesus. Tuna VIP room pia.